Si MLIKATAA mambo ya Azimio? Na mimi nipongeze Musalia Mudavadi na huyu Wetangula. Hapo mbele jamii ya Mulembe mlikuwa mmefuata ile mzee ya kitendawili, si ndio? Pale mbele. Sasa unapanda mahindi kwa shamba haimei, unarudia unapanda tena haimei. Sasa huyu Weta na Musalia wakaangalia, wakaona kufuata hii mzee iko giza, wakapiga kona, wakakuja kwa rais na nyinyi mkafuata. Sasa Musalia ni Prime Cabinet Secretary, Weta ni Speaker of National Assembly. Si waliongoza nyinyi vizuri? Na ndio tunauliza jamii ya Mulembe, mshikane, muunge mkono hao viongozi wenu wawili na hao waunge rais mkono, ndio pia kwa hii serikali muweze kufaidika. Muongee na sauti moja. Wale wachache wa bunge walikuwa wanafuata ile mzee ya maandamano, wawachane na hiyo maneno. Musalia yako hapa, Weta yako hapa. Mungeuliza wabunge wote wafuate hao viongozi wawili, wakae karibu na rais, ndio? Sasa mnaona rais amekuja hapa magharibi siku 5, mambo ya maendeleo. Kesho baraza la mawaziri itakuwa hapa Kakamega. Rais anatawala Kenya akiwa hapa Ingo, kwa sababu pia nyinyi ni waangwana, na kwa hivyo mtaweza kupata manufaa mingi sana mkiongea na sauti moja. Na njia ni kuunga hao viongozi wenu wawili mkono, wabunge wote, MCAs, senators, huyu Musalia Mudavadi na Weta mkae karibu nao. Mkija kwa rais mnakuja kama mumeelewana. Mkiwa na hiyo mtakuwa na sauti, lakini mkiongea wengine ng'ambo hiyo, wengine ng'ambo hiyo, hamtakuwa na sauti ya kutosha. Si iko namna hiyo?